Posa inshallah waende wakapike futari kwa waume zao Ramadhani ijayo, na wale wanamume ambao bado hawajapata waume, samahani, astaghfirullah alazim, astaghfirullah, toba.
Waje kusikia watu, waje kuelewa.
Oya mwanangu, utaifuta hiyo. Wale ambao hawajapata wake, wanaume ambao hawajapata wake, Mwenyezi Mungu ajalie wapate wake wema. Mwenyezi Mungu ajalie, ndugu zangu, wanaume wenzangu, wale mnaolala na boxer zinawasababishia maradhi, mtapata bakteria na virus, mtakuwa mnajikuna kila wakati. Fanyeni mpango, mmekwama wapi? Mmekwama wapi? Fanyeni mpango jamani. Akina mama, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Ndugu zangu, kuna kitu kimoja au viwili nataka nizungumze hapa. Mama mmoja wakati wa Mtume, mnanisikiliza vizuri? Nipe kichwa chako. Mama mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim, mama yake Anas, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulallah, nifundishe dua ya kuomba shida zangu. Mnanisikia vizuri? Hapa wifi free, tukitoka nje swali moja buku, sawa. Yule mama anamwambia, ya Rasulallah, nifundishe, jamani, nifundishe kuomba shida zangu na kuomba ya Rasulallah. Mtume akamwambia hivi, chukueni hiyo. Akamwambia, sema subhanallah mara 10. Subhanallah, subhanallah, subhanallah mara 10. Alhamdulillah mara 10. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahu akbar mara 10. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo unaposoma nyiradi hizi ukisema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10, Mwenyezi Mungu huwa anasema ajabtu, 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 nimekujibu shida zako, nimekujibu dua yako. Maana yake ni wewe tu sema. Tumeelewana hiyo? Hiyo mmechukua? Alhaji Tom, mmechukua hiyo?
Wanasema irudie kidogo.
Nirudie tena, dua yenyewe kitonga hiyo, eh? Mama mmoja.